Viatu milioni 22 kila mwaka. Hiyo viatu tunaagiza kutoka nchi nyingine na ngozi yetu tunatupa. Tumesema sasa tutatumia ngozi ya ng'ombe zetu na ngamia zetu na mbuzi zetu na kondoo zetu kutengeneza viatu na leather products, na itatengenezwa na hawa vijana wa taifa letu la Kenya, wapate pesa na tutengeneze uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa wangwana wa Loima? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi vijana, nataka niwaambie, tumesema hivi, tunasema hii mwaka tunaweka pesa bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, value addition, agro processing, manufacturing, tuweke housing, ndio hawa vijana wengi hawa wamemaliza shule waweze kupata ajira, wajisimamie na wasimamie taifa letu la Kenya na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mtu asikuja hapa akakwambia ati kijana tibim, mwambie hapana, hiyo ni mambo ya upuzi. Hii mnanielewa? Hawa vijana si wa kupangwa na tibim, hawa wanataka kupangwa na ajira na biashara, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje Loima? Tunakubaliana hapo? Na tumesema vile vile, kwa sababu watu wengi wanahangaika na mambo ya matibabu, tumesema tutaweka bima kuzidi ile ya NHIF. Kila mtu atakuwa na bima ya afya. Uende hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya. Hiyo ndio Kenya tunataka, na ni Kenya inawezekana. Nyinyi mnanielewa? Wale tunashindana na wao ni watu hawana ajenda, watu ya makelele, watu ya story, watu ya hekaya ya Abunuwasi, Tibim, Tialala, Ria, hatajulikani ni nini. Nyinyi mmepata explanation ya Ria? Mshaambiwa hii Tibim ni nini? Na hii Tialala mmeshaambiwa ni kitu gani? Si ni mambo ya uganga na mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hii ya Abunuwasi itabadilisha hii dunia yenu ya Loisam. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Loima tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa mchana niwaambie, usichague mtu mwenye hana track record ya kufanya kazi yoyote. Kitendawili kuna mahali amefanya kazi yote hapa Turkana? Si anakujanga tu hapa story. Anapiga tu story, anapigiwa kura, anahama. Ama ni namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana watu ya Loima. Mtanipatia huyu Protas jameni, tuendelee na ile kazi tulikuwa tunaanza. Hebu nione kura ya Protas akuja. Nione kura ya Protas akuja. Harambee! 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 Mimi niko na maswali mawili kwenu. Mtanisaidia kujibu? Nyinyi watu wa Loima, mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile mimi ninasema? Mnataka uchumi ama katiba? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange irrigation, tuondoe njaa, tubadilishe uchumi, sio? Hebu nione wala wanasema uchumi. Niko na swali ya pili. Sawa? Si mnajua mimi nashindana na hii mtu ya kitendawili, huyu bwana risasi moja. Si mnajua hivyo? Si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi. Nauliza nyinyi. Hiyo mashindano mkiona, hiyo mashindano ni ya kazi ama ya urembo? Si ni ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Lodwar hii Turkana yenu hii. Hii barabara tumejenga mimi nikiwa deputy president, tumefikisha mpaka Nadapal. Ni kweli ama si kweli? Hii ingine tulianzisha ya kuja hapa kwenu kwenda mpaka Lorengippi, hawa watu ya handshake wamekuja wakakwamisha. Lakini sisi tutawafukuza tarehe 9 mwezi wa 8. Ndio tuendelee na kujenga hii barabara. Ile ya Todonyang nimejenga imekwama pia na watu ya handshake katikati. Sio pia tutakuwa tukuje tumalize. Hapa Lodwar hii Turkana yote mlikuwa na stima watu 2000 2013. Saa hii watu 20,000, na nimesema hiyo project itaendelea. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na college yoyote. Saa hii tumejenga colleges 5. Ni kweli ama si kweli?
Hamkukuwa na ICU kwa hospitali yenu hapa, tumeweka milioni 500, saa hii kwa ICU. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi Loima, kazi ya huyu mtu wa kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Turkana iko wapi? Wapi kazi ya kitendawili? Kuna barabara yote amejenga? Kuna shule yote hata kama ile ya Kapelile amejenga mahali popote? Kuna kazi ya mambo ya hospitali amepanga? Hata sadaka peke yake mumesikia amelete kwa kanisa yeyote hapa kwenu? Si sadaka ni pesa kidogo? Mumesikia amelete sadaka mahali popote kwa hii Turkana? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu si mmesema nyinyi ndio mtaamua, ama nani ataamua? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Sasa kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya kitendawili hana kazi, mtu ya Tibim, ama ni ya William Ruto ambaye mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya Hasla ama kitendawili? Kura yenu ni ya Hasla ama kitendawili? Kura yenu ni ya Protas ama kitendawili? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mwisho, wacha niseme moja ya mwisho. Si mumesikia rais jana amesema ile mtu ya kitendawili alikuwa anataka kuleta fujo 2017, ati alikuwa anataka kumwaga damu 2017, ati alikuwa ametisha watu 2017. Ni kweli ama si kweli? Si mulisikia rais akisema jana? Na mimi ndio nilikomesha yeye. Alikuwa ametishana sana. Mimi nikamwambia rais, wewe waachia mimi hii mtu, kwa sababu hii mtu mimi ndio nitanyoroshana na yeye. Alikuwa amekwama ati uchaguzi haiwezi kurudiwa, akasema ikirudiwa atasusia uchaguzi. Nikamwambia tutafanya uchaguzi. Tulifanya uchaguzi, hatukufanya? Tulichagua rais, hatukuchagua? Kitendawili kuna kitu chochote alifanya? So mimi nataka niwaambie, huyu mtu wa fujo, mtu wa vitisho, mtu ya kutaka kumwaga damu Kenya, mimi nataka niwaambie, mimi na yeye, tutakabiliana na yeye. Hawezi kuendelea kutisha watu katika taifa letu la Kenya. Hawezi kuendelea na mambo yake ya fujo. Hatutakubali mtu mmoja atishe Wakenya wengine na fujo, atishe Wakenya wengine na mambo ya upuzi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na mimi nawaambia Wakenya, hata ingawaje mumesikia ati huyu mtu alikuwa anataka kutisha watu, ati huyu mtu alijaribu kumwaga damu Kenya hii, hakuweza kumwaga damu kwa sababu tulimkataza. Tulimwambia Kenya si yake, Kenya ni ya Wakenya milioni 55. Nyinyi mnanielewa watu wa Loima? Na mimi natangaza nikiwa hapa Loima leo, nawaambia Wakenya, musikuwe na wasiwasi, mtu asiwatishe. Tutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Hata kama bwana Kitendawili ameanza vitisho yake ati bila ya manual register, ati hakutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, nataka nimwambie bwana Kitendawili, tutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, upende usipende. Kenya si yako. Na hatutakubali mtu mmoja kutisha Wakenya. Hatutakubali mtu mmoja avuruge taifa letu la Kenya na vitisho na mambo ya vita na mambo ya fujo. Kenya hii tutakuwa na amani. Kila Mkenya atapata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye anamtaka bila ya kushurutishwa, bila ya kutishwa na bila ya kuletewa fujo ama hiyo mambo ingine. Na mimi nataka nirudie niseme ya kwamba Wakenya, Bwana Kitendawili asiwatishe na mambo ya fujo na kupiganisha Wakenya. Hiyo mambo ilikwisha. Hakuna mtu tena atapigana katika taifa letu la Kenya. Tutakuwa na uchaguzi wa kidemokrasia na kila Mkenya atapata nafasi ya kumchagua mtu ambaye anampenda, na tutapeleka taifa letu mbele Kenya. Huyu bwana Kitendawili akijaribu kuleta fujo, tutamuweka kwa wheelbarrow na tumsukume mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Watu wa Loima. Mtanisaidia tuweke hii mtu kwa wheelbarrow. Na tutatafuta ile wheelbarrow iko mguu kubwa ndio itembee haraka. Ama mnasemaje?
Harambee! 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 Mtu mwenye hana track record ya maendeleo anaweza kusumbua sisi? Ati anatisha sisi kila wakati? Ati atalete fujo? Atalete fujo kwa nchi ya nani? Bure kabisa. Ama namna gani? Huyo kitendawili ataenda nyumbani, hataenda nyumbani? Tutamweka kwa wheelbarrow aende nyumbani, sio? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Mwisho, mimi nimesema hivi. Nyinyi watu wa Turkana, hapa ni nchi ambayo iko na shida kubwa ya mambo ya watu vile wanavyoishi. Difficulty. Watu wengi wako vulnerable katika hii Turkana. Ni kweli ama si kweli? Na tuliweka mpango ya serikali ya cash transfer. Tuko na ile kadi mnaita Lopetum, ama mnaita? Lopetum, na ile ingine Lolemtuan, ile Lolemtuan. Hiyo kadi ya Lolemtuan na kadi ya Lopetum saa zingine inasumbua nyinyi, hakuna pesa. Pesa saa zingine inachelewa miezi 2, 3, 4, 5, 6. Mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba hiyo mambo ya card ya Lolemtuan na ile ya Lopetum, kuanzia mwaka huu, kabla hatujalipa pesa ya wafanyikazi, mishahara ya wafanyikazi kila mwezi, mtakuwa mumepata pesa kwa hizo card ya Lolemtuan na Lopetum, kwa sababu kama kuna watu wanahitaji msaada, jameni, ni wale watu wako hii Turkana. Si ni kweli? Tunaelewana? Na hiyo pesa ya hiyo card si mingi, si ndio? Si ni 2,000, 3,000, 5,000? So mimi wacha nirudie, nitangaze nikiwa hapa, tumeamua kama Kenya Kwanza kwamba kuanzia mwaka huu tukipita uchaguzi, tunabadilisha sera ya serikali. Kabla ya pesa ya mshahara ya kila mwezi ya wafanyikazi wa serikali kulipwa, tutalipa kwanza pesa ya Lolemtuan, pesa ya Lobetum, ndio watu wa Turkana waweze kupata chakula na waweze kuendelea mbele. Nyinyi mnaelewa hiyo story? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! Harambee! Si mimi ni mtu wa hapa? Mimi ni mgeni kweli? Si mnanijua? Ama namna gani? Si tumefanya kazi pamoja? Si huyu Protas amenileta hapa siku nyingi? Hiyo kazi mko tayari tukuje tuendelee iende mbele? Ama mnataka ule kitendawili aturudishe nyuma? Na nimesema hii border hapa, tutatafuta border post ambaye itarahisisha mambo ya biashara kati yetu na ndugu zetu wa kutoka Uganda. Na ile border iko hapa, nitaongea na mzee wetu, Mzee Museveni, ili watu wetu waishi kwa amani, waweze kwenda ng'ambo ile, wale wa ng'ambo ile wakuje ng'ambo hii, tuwe na uhusiano moja, kwa sababu sisi ni watu moja na tuko katika jumuiya ya East Africa tukiwa pamoja, si ndio? Lakini vile vile lazima tutengeneze zile dams tulikubaliana na nyinyi, ndio ng'ombe zetu zipate maji na tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha ya watu, ya mifugo, ndio tuweze kujenga uchumi wa Turkana wakati tunajenga uchumi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Koriai? Koriai? Tumekubaliana? Wacha niite ndugu yangu Moses Wetangula akuje awazungumzie watu ya Loima. Wapi nduru ya party leader wa Ford Kenya, Moses Wetangula?